Nani?
Leta mke wangu.
Zumba, Zumba amka. Zumba amka. Zumba amka. Amka, amka. Amka. Nakuja mme wangu. Mme wangu nakuja. Karibu mme wangu. Karibu sana. Karibu karibu.
Ah, asante. Vipi, mbona sio kawaida yako ukipokea mzigo huo unaweka kule? Mbona leo umeweka hapa?
Nimesahau mume wangu. Yaani si unajua. Karibu karibu mume wangu.
Ah. Mbona mazingira umeyabadilisha? Na nyinyi wanawake hamnaga dogo.
Hapa nilikuwa nimelala tu mume wangu. Yaani toka uniache nilikuwa nimelala tu.
Ah. Aha. Vipi habari za hapa?
Hapa salama tu. Hapa salama tu. Sijui wewe uko kazini mume wangu. Kwanza umenishtukiza sana. Mbona umewahi kurudi? Kuna shida gani kazini?
Ya mke wangu, kurudi nyumbani mimi unaniuliza hivi? Ah, anyway. Kule kazini nilipokwenda na mimi nilikuwaga kwamba anatoka. Sasa kwa bahati mbaya nimefika pale ofisini, ile gari ambayo napaswa mimi niondoke nayo imeharibika. Kwa hiyo bosi akaona bora ipeleke gereji kwanza ikafanyiwe service, baada ya hapo mimi ndo niondoke nao. Kwa hiyo akanipa ruksa kwanza nyie nipumzike kidogo, angalau hata kutwa hii ya leo, basi nadhani kesho nitaondoka. Vipi mke wangu, mbona umeonyesha mikono, kuna kitu gani?
Amna mume wangu, mkono unanisumbua. Yaani mkono niliotoka nilivyoamka ndio umenifanya nimelala sana. Yaani sijui hata nisemeje mume wangu.
Nyinyi wanawake mna vituko nyinyi.
Hata hivyo mume wangu, nimefurahi sana. Maana nilikuwa nafikiria kubaki peke yangu. Hata hivyo nilikuwa naomba unisindikize sokoni.
Hilo la kuuliza tena mke wangu. Sasa niko nyumbani nimerudi, nitafanya kazi gani bila kukusindikiza wewe? Hiyo yenyewe niko kazini tu kule na akili yangu yote inanivuruga. Mtoto mzuri kama wewe, mzigo umejaliwa. Yaani nakuacha, yaani yote nikiwa barabarani naendesha gari, akili yangu yote nakuwaza wewe.
Usijali mume wangu. Sawa mume wangu. Basi ngoja nijiandae.
Penda.
Sawa, nakupenda pia.
Vipi, umeshaoga?
Kabla ya kulala nilikuwa tayari nishaoga. Ngoja tu nijiandae mpenzi wangu. Sawa?
Ah, basi sawa.
Haya.
Ni ya nani hiyo? Eh?
Sasa kwa nini anakatia? Mimi nataka kumwambia mambo yenye msingi na yeye kwa faida yake, lakini ananikatia simu.
Ilikuwa ni Odo Rahma alikuja kuchaji asubuhi wakati unaondoka. Naona mpaka saizi hajakuja kuchukua simu yake, lakini haina shida.
Sawa. Sasa mbona uipokei? Basi lete mimi nipokee nizungumze naye.
Sasa kwa nini ananikatia simu? Inawezekana hapo shemegi hapo ashamwambia siasi. Mimi nataka nimwambie jambo la msingi kwake. Akigongwa mlindani. Mimi yaani huo utamu gani babu mpaka unakata simu?
Si unajua hii simu ya Odo, kwa hiyo siwezi kupokea simu zake. Anaweza akaijia tu. Bora tu niizime ili kuepuka usumbufu kwa watu wengine ambao watampigia. Mimi nadhani itakuwa hivyo.
Ah, sawa. Basi harakisha twende.
Ah, okay. Ah, mimi nadhani nishajiandaa mume wangu kwa sababu naona hata nikipaka wanja nasikia tu naona ovyo.
Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante.
Kwa hiyo kaizima. Huyo ana matatizo gani huyu? Angepokea kwanza simu.
Mume wangu, kuna haja gani ya kufunga mlango ikiwa tunaenda tu hapa afu tunarudi? Si ungeacha tu wazi tukaenda afu tukarudi.
Sasa mke wangu, wewe unataka huu mlango tuache wazi na huu mtaa unaujua kuna wezi hapa. Tukirudi hivyo vitu vikiibiwa humu ndani, kwa hiyo tuanze na upya tena.
Au basi nipe nishike tu funguo.
Ya, usijali bwana, usijali.
Eti nikusaidie.
Hii ni funguo na kana. Unabeba vitu vingi, kwa hiyo lazima mimi nikae nayo. Hata ondoa shaka yani. Twende.
Haya.
Mayuki. Sikiliza ndugu yangu, usianze kwanza kunilaumu kwanza ndugu yangu, nisikilize kwanza. Mimi bado niko humu ndani na yule jamaa yule amesharudi. Mimi bado sijatoka ndugu yangu. Yaani hapa tu wametoka tu wameenda sokoni sijui. Mimi ndio nimepata upenyo hapa wa kuchukua simu yangu. Na ulikuwa unapiga simu, simu yuko humu ndani na simu inaita. Sasa sikiliza. Mlango wamefunga kwa nje. Yaani wewe fanya mpango mwanangu, njoo chapo. Yaani njoo chapo mwanangu, ujue nini tunafanya na hadi mimi ndani nitoke mwanangu, nitakufa ujue mwanangu. Kama mchizi akikaa muda mrefu mimi nitashindwa kuvumilia mwanangu. Oa chapo basi kaka. Ah, poa.
We Zumba. Zumba.
Mayuki. Njoo huku, njoo mwanangu, njoo huku.
Ah. Wewe Zumba.
Eh.
Vipi mwanangu, mbona hivyo?
Kaka, wewe fanya vyovyote vile mradi mimi ndani niweze kutoka ndugu yangu.
Mwanangu, sasa mimi nafanyaje hapo? Unaona hilo bonge la kufuli umeliweka hapo. Sasa nafanyaje?
Au kama vipi? Vunja hata kufuli hiyo kaka.
Sasa navunjaje mshikaji wangu? Nikivunja hapo sasa hivi hapo atahisi kwamba mimi ni mwizi. Umeona? Na unajua sasa hivi ndio kwanza umeona bado mchana sasa.
Sasa kaka, hapo tunafanyaje sasa?
Poa, sasa sikia. Tulia humo humo, umesikia? Mimi nitafanya mazingira yoyote yani. Ulizia washikaji nini? Tujue tunafanyaje. Kama hata kumfuatilia nijue nimfuatilie vipi. Nikaelekea wapi ili niwaambie shemeji vipi afanye mazingira japo ufunguo.
Sasa kaka, basi fanya haraka basi kaka, maana unajua tena muda unazidi kwenda ndugu yangu.
Basi poa. Oya, kitachozidi chochote utanielezea, sawa?